Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunauweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, nami nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta taji lao la 28 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa na alama zao sasa hivi ni 57, tofauti ya alama 11 ambazo anamwacha mpinzani wake wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Unafahamu kwamba safari hii ubingwa bado hujaweza kujulikana, ijapokuwa Yanga anapewa nafasi kubwa kuweza kuchukua, lakini kwa kasi ambayo anakuja nayo Simba pia na yeye ameanza kufufuka kwenye kutetea taji hilo. Sasa unafahamu kwamba mchezo uliopita ulikuwa ni mchezo wa Yanga, waliweza kucheza dhidi ya Tanzania Prison wakiweza kuwaalika pale Benjamin William Mkapa Stadium Lupaso, ambako Yanga anatumia kama uwanja wake wa maskani, yani uwanja wake wa nyumbani. Sasa unafahamu mchezo huo uliweza kumalizika dakika 90 ukiweza kushuhudia ni 0-0, draw ya tatu mfululizo ambao wanaipata Yanga kwenye msimu huu. Sasa miongoni mwa matukio ambayo aliweza kutokea kwenye mchezo huo ni matukio mengi. Kuna tukio la nanili hapa anazungumzia Mayele kukosa penati, kuna tukio la kukosa goli ama goli lilikataliwa, na tukio lingine kubwa ambalo linazungumzika zaidi ni tukio la DJUMA SHABAN. Huyu ni beki wa kulia wa klabu ya Yanga, tukio ambalo linamuonesha ni baada ya kipande cha video kinachosambaa mitandaoni kikimuonesha mchezaji huyo akiwa anafukua kitu uwanjani na baadaye akaenda kuchukua maji na kumwaga hiyo sehemu ambayo wamekwenda kufukua, kitendo ambacho kikaashiria kwamba ni ushirikina ambao unatumika kwenye mchezo. Nakumbuka mnyama Simba pia kule Orlando Pirates na yeye aliweza kukumbwa na hiyo kashfa pia na Yanga jana, baada ya DJUMA SHABAN kuweza kuonekana akifanya hivyo, watu wengi wamekuja kumshutumu wakidai kwamba Yanga wanatumia ushirikina kwenye mchezo yao kuweza kushinda. Sasa DJUMA SHABAN yeye ameweza kufunguka ukweli ni upi baada ya yeye kuweza kuonekana kwenye kipande hicho cha video. Anasema kwamba mimi sikwenda kuweka chochote kwenye uwanja, bali mimi nilikwenda kutoa kile kitu ambacho nilichokiona kimewekwa pale uwanjani. Mpira una mambo mengi sana. Mpira wa Afrika sisi tunaujua, tumecheza sehemu tofauti tofauti, hata nyumbani Kongo haya mambo huwa yapo. Kwa hiyo tunaona kama Yanga inavyokamiwa, watu hawataki Yanga ishinde. Kwa hiyo kila njia zinaweza kutumika kuweza kuhakikisha tunapoteza michezo yetu, ili ambao wanataka kufanya hivyo waweze kufikia malengo yao, na ndio maana tumeweza kuwagutukia. Mimi nilikwenda kutoa na nikakwenda kupasafisha kwa kuweza kumwaga maji. Kumwaga maji ni kitendo cha kwenda kuua zile nguvu zote ambazo zimewekwa kwa nia mbaya kuweza kutufanya sisi tuweze kupoteza kwenye mchezo wetu. Kitendo pia cha Mayele kushika nyavu sio kitendo cha ushirikina, bali ni kumtoa tu mchezoni babeki pamoja na golikipa waamini kwamba kuna kitu ambacho kimefanyika, kumbe la sivyo. Unaona bana alichokisema bwana hapa nazungumzia DJUMA, na ndio hiko, na ameweza kufafanua ile yote yaliyoweza kutokea. Weka maoni yako hapo chini kwa kile ambacho amekisema DJUMA SHABAN.